Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Siku chache baada ya aliyewahi kuwa mbunge wa jimbo la Nzega Vijijini Hamis Andrea Kigwangalla kung'olewa rasmi katika nafasi ya ubunge wa jimbo hilo aliyohudumu nao kwa miaka 15, ameamua kutoa ya moyoni kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hamisi Kigwangalla ambaye aliangushwa katika mchakato wa kura za maoni za CCM katika jimbo la Nzega Vijijini zilizopigwa Agosti 4 mwaka 2025 na kisha kamati kuu ya CCM na halmashauri kuu NEC wakanakili kung'olewa kwake, amesema anaamini alizaliwa kupambana na vitu vigumu na kwa sasa ubunge wa Nzega Vijijini sio kitu kigumu tena. Ngoja nikusomee kwa utulivu andiko aliloliandika Hamisi Kigwangalla huku akisindikiza na picha tata ambazo moja imemwonyesha akiwa amekamatwa na kupigwa mtindo wa Tanganyika jeki na askari siku ambayo aliendesha maandamano katika jimbo hilo. Lakini picha nyingine aliyoiweka ikiwa ni ile aliyokuwa ziarani Tarime enzi akiwa naibu waziri wa afya, ambapo mbunge wa Tarime Vijijini John Heche alionekana kumkata jicho kali. Sasa posti ya Hamisi Kigwangalla inasema hivi: kama ambavyo mama yangu Rais Samia hana deni na sisi Wananzega, bali ana ahadi za neema kubwa kubwa mpya, na mimi najiona nisiye na deni na ardhi mama yangu ya Nzega. Ajenda yangu ya kudumu ya kuomba mkoa mpya wa Nzega iko pale pale. Waliopo kwenye uongozi na waomba waendelee kuisukuma. Mimi nitaendelea kutoa mchango wangu kwenye kukamilisha msikiti wetu wa Puge na baadhi ya makanisa niliyotoa ahadi sitoacha. Naamini riziki yangu imehamia kwingine. Mungu ametaka nikatumike kuhudumu kwingine. Wito wa maisha yangu ni huduma kwa wengine, na niliitika nikiwa tumboni kwa mama yangu. Imekuwa hivyo siku zote na itaendelea kuwa hivyo. Ni muda wa kuziendea changamoto mpya na ngumu zaidi. Naamini nilizaliwa kupambana na vitu vigumu vigumu. Ubunge wa Nzega Vijijini siku hizi sio mgumu tena kama mwaka 2005 ama 2010 nilipofanikiwa kuingia. Naitafuta changamoto mpya na niko tayari kwa mapambano, tukutane side. Akaendelea kusema, karibu mama Nzega, usiache kuonja ugali wa nswalu na mzabagulo ama wali wa sami na nsasa na ntwili ama na kihembe cha ntwili. Akasema kwamba itaendelea, kisha akaandika NB: nikiwa naibu waziri wa afya nilitembelea hospitali zote nchini, vituo vyote vya afya na zahanati zote nchini, ikiwemo hii ya Nyangoto kule Nyamongo. Ziara zangu zilipelekea kuweka mikakati mizuri sana ya kuboresha huduma za afya ya msingi. Mbunge wa zamani wa jimbo hilo ndugu John Heche hakunitazama kwa ubaya, ila ni taswira ya wanaume wa Mara kuwa serious wakiwa kwenye kazi, serious wakiwasikiliza viongozi serious, ameandika Kigwangalla. Wananchi wengi sana wameonekana kukomenti katika andiko hili la mbunge wa zamani wa Nzega Vijijini Hamisi Kigwangalla. Sasa naomba nikuletee komenti chache kati ya nyingi zilizoandikwa na wananchi. Twaha Mwipaja anasema jua tu tunasoma kama Heche anavyokuangalia hapo, wakati Anko_D anasema passed like a shadow. MC_ nakupenda anasema yani kwa sasa wewe na Mama Amina utofauti wenu ni jinsia tu. Wakati Queen_J_TZ anasema tatizo hawa Wananzega hawapo Instagram. Komenti nyingine kupitia kwa Ruto_auto accessory anasema mkuu, unajieleza sana, ungekausha tu mshikaji wangu, kausha tu bilionia wangu. Alafu komenti nyingine inasema jamaa anaonekana sio mtulivu kabisa anapokosa alichotarajia, too much bla bla. Mwingine anasema kafie mbele. Komenti nyingine inaeleza kwamba da, ungerekodi sauti ya ese, hatuna muda wa kusoma kitabu chote hiki. Wakati Shabani_1910 anasema kwani hiyo picha aliyoshikwa na maafande ni nini shida mkuu? Komenti nyingine zinaelezea kwamba unatafuta uteuzi alama ya kucheka. Kweli nimeamini mliosema tutafute mashamba kulima na nyinyi hamtaki kwenda kulima. Komenti nyingine inaeleza kwamba kati ya kitu ambacho sijawahi kuacha ni kutosoma alichoandika Dr. Kigwangalla. Huwa napenda sana ati yako ya uandishi. Ubarikiwe sana. Umekuwa mwalimu kwetu na falsafa yako ya nje box. Na kutakia safari nyingine mpya ya mapambano. Once a fighter, you are fighter. Ubarikiwe sana. Umegundua bila kuweka picha ya mwanaume Heche, hoja zako zitakuwa upuuzi tu eh? Ni moja ya comment inayosomeka. Mwingine anasema jikaze, atakuteua japo mkuu wa vyuo vya stendi. Do. Tukimaliza na komenti tatu hapa, mwingine anasema kaka, umebaki kama yule waziri wa zamani anayehangaika na ila basi tu kubadilisha picha za mama. Mwingine anasema we tulia mzee, una makelele mno, hebu tulia. Komenti ya mwisho inasema nimeshindwa kuvumilia hizi riwaya zako.
Unakumbuka ukiwa waziri wa maliasili, sisi wananchi wa kata ya Nyanungu wilayani Tarime, tarafa ya Ingwe, uhuni wako na usaliti uliofanya kwetu mbele ya vyombo vya habari kwenye ripoti yako ya kuendelea kuwa kibaka wa haki zetu. Basi itosha kusema wewe na CCM tunawachora tu, maana nowadays tumewasoma vizuri.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.